Tusonge mbele ambapo vijana kote nchini wamehimizwa kuchukua jukumu kubwa zaidi la mitandao ya kijamii kushinikiza utoaji wa huduma bora na uongozi ufaao katika sekta zote za serikali ya kitaifa na kaunti. Kundi la wasanii wanaoongoza mpango huo uliopewa jina la Love and Social Justice watazuru angalau kaunti sita zilizoathiriwa vibaya na utumizi wa dawa za kulevya, ukosefu wa ajira na misukosuko ya kisiasa, huku wakitaka kuwahamasisha vijana kuhusu jukumu lao muhimu kwa jamii.
Chini ya kauli mbiu ya upendo, amani na haki ya kijamii, wasanii kutoka aina mbalimbali ya muziki wanataka kushirikishwa zaidi kwa vijana katika maamuzi ya utoaji wa huduma katika ngazi zote mbili za serikali.
It's everyone to put in the work. It won't happen today or tomorrow. It's going to be something continuous, and that's things like Brown Records is doing, having such an event where young people can share and just interact and give the way forward in terms of the issues they face as young people. And I believe that's the way to go.
Kiongozi wa mpango huo na mmiliki wa kikundi cha burudani cha Brown Records anasema kikundi hicho kitatumia muziki na burudani kuleta uhusiano kati ya vijana na taasisi mbalimbali za serikali, huku wakipanga kutoa uhamasishaji kuhusu haja na manufaa ya kushirikishwa kwa vijana katika ngazi za kitaifa na serikali ya kaunti.
Where we aim to raise the voices of the disadvantaged in the community, and we nurture talent through music because we have a record label, and also create spaces for love and dialogue.
Jukwaa hilo pia litatoa fursa kwa vijana kuhamasishwa juu ya matumizi yafaayo ya teknolojia na ushauri wa masuala ya kifedha ili kutumia na kunufaika na fursa zilizopo.
It is a point of transforming your mind from the unknown things you are doing or something you didn't know to something very unknown, to something very known to you. And you know how to manage your terms and conditions when you go there online, do some stuff and work on it.
Kundi hilo la vijana linatarajiwa kuzuru angalau kaunti sita kote nchini, huku tamasha lao la kwanza likifanyika katika kaunti ya Uasin Gishu mnamo Jumamosi iliyopita. Achola Simon, Darubini Wikendi, kutoka kaunti ya Uasin Gishu.